Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Tanzania kama taifa tumekusudia kulifanya taifa hili kuwa taifa la viwanda na kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia huko tunapaswa kwenda na kasi ya kidunia, hasa katika nyakati hizi za mageuzi ya nne ya viwanda, yani Fourth Industrial Revolution. Ili tufikie huko ni lazima tuyatafute maarifa. Wahenga walisema kama elimu ni gari, basi jaribu ujinga. Ndiyo, kama tunataka kufika huko ni lazima tutafute maarifa, tena maarifa yaliyo sahihi. Ni lazima watoto na vijana wa kizazi hiki wapate elimu itakayowapa maarifa zaidi ili waweze kuendana na kasi ya mageuzi ya nne ya viwanda.
Kimsingi tunapozungumzia mageuzi ya nne ya viwanda ni mageuzi ambayo kimsingi yanatawaliwa na teknolojia. Ni tunasema kuna hizi tunaita disruptive technologies, teknolojia ambazo zinabadilisha kabisa kila kitu vile tulivyozoea. Sekta zote za uchumi zinabadilika, sekta zote, ingekuwa ni kilimo, ingekuwa ni benki, ingekuwa ni ufugaji, vinabadilishwa na teknolojia hii. Kwa hiyo viwanda ambavyo dunia ya sasa ipo na inapokwenda, Tanzania lazima tuikumbatie. Kwa hiyo vyuo vya elimu ya juu, tuseme taasisi za elimu ya juu ikiwepo Mzumbe, lazima tuwe mbele katika kuandaa Tanzania ya viwanda vya mageuzi ya nne ya viwanda. Tusiposema hivyo, tunaweza tukajikuta tukiandaa watu kwa viwanda vya mageuzi yale ya kwanza ya kutumia mvuke na maji. Hatutakuwa competitive, tutapitwa na wakati. Wenzetu Malaysia sasa hivi nafikiri tunajilinganisha nao, walianza kama sisi, lakini kwa sababu wameenda kwa haraka sana, wakakumbatia teknolojia, wakaenda na dunia inavyokwenda. Haya masuala ya automation, masuala ya mashine, masuala ya mitambo, haya masuala tunasema artificial intelligence, mtanisamehe sina Kiswahili chake bado, lakini ndiko dunia inakokwenda. Tunaweza tukafikiria ni mambo ya mbali sana, hayatuhusu. Hivi vitu tunavyoita robotics, hivi vitu tunavyosema mashine zinazojiendesha zenyewe, autonomous cars, vitu tunavyoita Internet of Things, tukafikiri havituhusu, lakini pengine ni kwa sababu tulifanya makosa, tukafikiri kwenye yale mageuzi ya tatu ya viwanda, tukafikiria masuala ya kidijitali hayatuhusu, pengine ndio sababu tumeachwa na wengine. Kwa hiyo vyuo vya elimu ya juu, taasisi za elimu ya juu, kusema kweli, kama tunataka tutoe mchango wa haki kwenye uchumi wa viwanda tunaotaka, ni lazima tuandae hawa vijana, na sisi sasa lazima tujiandae kusudi tuweze kuchangia kweli kwenye uchumi wa viwanda unaoendana na dunia inakokwenda. Kwa sababu kweli tunaweza tukawa na uchumi wa viwanda ambao uko kwenye labda ile hatua ya tatu, tutapitwa na wenzetu, kwa sababu muktadha mkubwa ni kwamba tupo katika dunia ya ushindani, tuko katika ni globalization. Sisi tukisema cha kwetu ni hiki kinachohusu mageuzi ya kwanza, ya pili na tatu, wenzetu watakuwa wameshakwenda kwenye teknolojia ya mageuzi ya nne. Blockchain technology kwa mfano, wenzetu tayari wako kule, wako Afrika Kusini, wako kule, Kenya nafikiri kiasi fulani wako kule. Kwa mfano mamlaka ya mapato yanaanza kukusanya mapato kwa kutumia hizi blockchain, sarafu hizi mpya cryptocurrencies, tunasema crypto based currencies, vitu kama Bitcoin, vitu kama Ethereum, ndiko waliko wenzetu. Kwa hiyo ni vizuri tukachangia katika muktadha wa uchumi wa viwanda kwa kutizama uchumi wa mageuzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo namna ambavyo tutakuwa tukifundisha vijana wetu, kwa kweli inabidi tuende kwa mtizamo huo. Zamani ile tulikuwa tunafundisha vijana kuwaandaa kwa soko la ajira. Tunasema tuandaa vijana ambao wako jobs ready. Uchumi wa nne, mageuzi ya nne ya viwanda yanakuambia lazima tuandae watu ambao wako future ready. Not jobs ready, but future ready. Kwa sababu kinachotokea ni hicho tunakiita disruption. Mabadiliko ya teknolojia yanaharibu kila kitu. Wale tuliosoma uchumi hapa, mimi nimesoma hapa nafikiri miaka karibu 27 iliyopita. Tuliposoma monetary policy hapa, tuliposoma banking, sivyo ilivyo tena leo na sivyo itakavyokuwa baada ya mageuzi ya nne ya viwanda kushika hatamu yake vizuri. The future of banking ukisoma sasa hivi sio ile tuliyosoma sisi. Future of currencies. Zamani hapa tulikuwa tunafundishwa fedha kwa maana ya shilingi, euro, dola. Sasa hivi tunazungumzia cryptocurrency. Maduka Afrika Kusini pale unafanya una transfer value kwa kutumia blockchain technology, ambapo pia Profesa Luhanga amezungumzia ameandika kwa urefu makala yake, nafikiri nasoma zaidi ya mara tatu. Utaona ndiko dunia inakokwenda. Kwa hiyo hata kama havijafika hapa Tanzania, Hawa vijana wetu, lakini na sisi pia tunaelimisha, angalau tuwape hiyo flavor, tuwape hiyo exposure, wafahamu ndiko dunia inakokwenda. Dunia inazungumzia masuala ya machine learning, automation na vitu kama vile robotics. Tunazungumzia vitu vinaitwa enterprise wearables, kwa sababu vijana tunawafundisha hapa watakwenda huko duniani. Sidhani kama tunawaandaa kwa ajili ya soko la Tanzania tu. Hata tungeandaa kwa soko la Tanzania, hili soko linakuwa na ushindani. Mageuzi ya nne ya viwanda yanafanya tuseme location, yani location sio ni issue. Kwa hiyo aliyeko Japan anaweza akaamua kuja kuzalisha hapa, kwa mfano kwa kutumia hiyo teknolojia ya mageuzi ya nne ya viwanda ya additive manufacturing AM, hivi vitu kama vile 3D printing. Kiwanda kinaweza kaja kikazalisha kikafungwa hapo kikazalisha kaondoka. Kwa hiyo kama vijana wetu hatujawaandaa kufikiria kwa mtizamo huo, kweli tutakuwa tumeandaa kwa uchumi wa viwanda, lakini swali litakuwa tumeandaa kwa uchumi wa viwanda wa aina gani?